Zuwena. Hapo zamani za kale katika kijiji cha Mbaliwali kuliishi bibi mmoja aloishi pamoja na mjukuu wake. Mjukuu huyo aliitwa Zuwena. Bibi huyo alimuokota Zuwena angali Zuwena akiwa mdogo. Alikuwa ametelekezwa huko katika pori lililokuwa kubwa sana lililosheheni wanyama wengi. Bibi huyo alimuokota Zuwena na kuishi naye kama vile mtoto wake. Pamoja na ukarimu mkubwa alioonesha Bibi Fatuma kwa binti huyu Zuwena, bado Bibi Fatuma hakuwa na kipato kikubwa. Hivyo yeye pamoja na bintiye Zuwena waliishi katika pango. Zuwena mjukuu wangu, sasa umekuwa binti mkubwa. Umri wako unakutosha kabisa kukufungulia ya dunia. Nahitaji nikwambie siri ambayo nilikuficha kwa muda mrefu. Bila shaka utakuwa na hamu sana ya kuijua siri hii. Zuwena alipigwa na butwa kwa muda, kwa kuwa bibie toka amlee alikuwa hajawahi kumwambia jambo hili, na hivyo akakaa kwa umakini aweze kusikiliza. Je, ni siri gani bibi huyu anataka kumwambia? Zuwena, babaka alikuwa ni tajiri sana katika kijiji hiki cha Mbaliwali. Alimiliki kila aina ya mali. Ukwasi wake mwingi uliegemea zaidi katika mifugo, vipande vya fedha na majumba makubwa ya kifahari. Lakini kutokana na utajiri wake kuwa mkubwa kuzidi wa mfalme wetu, basi mfalme aliamua kumuua na familia yake kuiteketeza. Wewe tu ndio uliotupwa porini na mimi nikaja nikakuokota. Lakini pamoja na hayo, ipo nyumba moja ambayo naijua mimi ambaye aliacha baba yako, na hii alikutengenezea kwa ajili yako ili usiweze kupata shida katika maisha haya ya dunia. Zuwena. Moyo wa Zuwena ulijawa na furaha, ukutabasamu kwa mbali likimtoka, na shauku kubwa alitaka kufahamu nyumba hiyo aliiacha baba yake, je, ipo pahali gani? Hivyo akatega sikio ili bibi yake aendelee kumjuza. Bibi yangu kipenzi, na shauku kubwa ya kufahamu nyumba ya baba inapatikana wapi. Nina hamu sana ya kuishi huko bibi, na hakika leo umenipa habari njema ambayo kamwe sijawahi pata kuisikia. Nielekeze bibi, wapi nyumba ya baba inapopatikana bibi? Zuwena mjukuu wangu, kijiji cha Mbaliwali ni kijiji kikubwa sana, hivyo usipokuwa makini unaweza kupotea njia. Hivyo fata maelekezo nitakayokupa. Ukitoka hapa asubuhi, nenda na njia ya kulia, nyoosha moja kwa moja na wala usipinde sehemu yoyote. Utakuta na sehemu moja ina ukungu mwingi sana, na hapo utamkuta siafu, na siafu huyo atakuelekeza ni njia gani upite ili uweze kufika katika nyumba ya baba yako kipenzi. Sawa mjukuu wangu Zuwena? Usiwe na hofu kabisa juu yangu Bibi Fatuma, nitafata maelekezo yote kama ulivyoniambia bibi. Hakika sitakwenda kinyume na maelekezo yako. Maajabu jamani, haya kweli maajabu. Hatimaye nimemwona siafu nielekezwa na Bibi Fatuma. Oh, siafu huyu mzuri kweli. Siafu, tafadhali nieleze ni njia gani nitumie niweze kwenda katika jumba la baba yangu. Nina hamu sana ya kufika huko. Tafadhali siafu, nieleze njia siafu. Zuwena, usiwe na wasiwasi kabisa kuhusu nyumba ya baba yako. Chukua hiyo njia iliyoko kuliani kwako, nenda nayo, itakupeleka moja kwa moja mpaka katika nyumba ya baba yako. Hakika nyumba ya baba yako ni nyumba ya kifahari sana,
Hivyo unaweza kwenda. Hatimaye Zuwena aliweza kufika katika jumba la baba yake.
Lo, kumbe baba yangu alikuwa tajiri kweli. Jumba hili aliliandaa kwa ajili yangu. Mimi binti ya Zuwena, nina furaha sana kufika pahali hapa. Hakika nitaishi kwa raha mstarehe.